Mchezo wa Simba Sports Club umemalizika katika dimba la uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Wamewaalika maafande wa Tanzania Prisons na wameshindwa kwa bao 1-0. Mbele yangu ninaye hapa Swaiba wake Grant Care.
Swebe Grant G Mane, mzee wa Tukuyu Mbeya, kaka hatari.
Leo timu yake kutoka nyumbani kabisa mmeweza kuifunga hapa kwa mbinde, tunasema kwa mbinde Simba Ulaya.
Yote kwa yote kaka, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na nchi, ametuwezesha leo tumecheza game fresh kama mlivyoiona. Hawa jamaa zetu Prison hawa mara nyingi wanakuwa tukichezaga nao wanatupaga sana tabu, na sisi tukajua staili zao mara nyingi huwa tunatumia zile za prison style, yani urekebishaji wa tabia, na sisi ndio hicho tumetumia vile vile urekebishaji wa tabia. Yani kidogo tumetumia ubinadamu. Ukiangalia speaker Mama Tulia, unajua naye wa Mbeya kule, au sio? Tumeleta kidogo subira. Ukiangalia Swebe vile vile naye huko huko naye ukiangalia Watukuyu Mbeya. Kwa hiyo tumeleta kidogo kama ubinadamu fulani, ndio maana matokeo yake tumepiga hilo moja goli moja pointi tatu goli moja chali kakaangu.
Ndio, kwa namna ambavyo mmecheza, mmemiliki mpira kwa muda wote dakika 90, lakini mmekuwa mna struggle sana kupata goli. Shida ilikuwa wapi? Ni kuanzia kwenye kiungo ama Tanzania Prisons walikuwa wanaweka watu wengi zaidi?
Amna Tanzania Prison sisi tunawajua wachezaji wao na Simba Sports tunajijua wenyewe. Yani Prison tulitaka tuwafunge jinsi tunavyotaka sisi, tuwafunge style gani na tuwafunge goli la design gani. Kwa hiyo kama ulivyoona hatukupiga mipasi mingi, tumepata goli moja la pointi tatu, goli moja. Tumepiga pasi kama milioni 1, tukupiga pasi nyingi kivile kakaangu leo. Pasi milioni 1.
Kulikuwa na kikundi bwana pale cha Yanga kinawashangilia labda wapinzani wenu. Mara baada ya ile penalti kutokea wanasema bwana sio penalti, kama mmebebwa leo.
Wale ndo kama kawaida yao. Sisi mara nyingi sisi wale pamoja nasema sisi tumebebwa, hata sisi wao tushae kubeba wakasema tushae kuwabeba kwenye mashindano ya kimataifa wakasema hatujawabeba. Kwa hiyo tushazoea maneno sisi, hatuangalii sana maneno sana sana, sisi tunaangalia kwenye ligi, tunatetea tu ubingwa wetu na lazima tunachukua tena mara tano. Kwa hiyo hatuna pressure yoyote kaka Isa Dede. Yaani tunawachia tu, wache waongee. Wache waongee, watayaona wenyewe. Siku zote mimi nawaambiaga jamani, Simba inakuwa hatari. Hivyo kwa mfano ushamfunga Prison unategemea nini? Prison ndio ilikuwa kipimo tosha. Unajua Prison miaka yote si huwa anatusumbua sana. Leo tayari tushampiga basi, tayari Simba tushakuwa bingwa, hatuna pressure na yote kakaangu.
Mshakuwa bingwa.
Tayari tushampiga Prison, unategemea nini Lupato?
Kwa hiyo Prisons ndio timu kikwazo kwenu.
Ndio maana yake wamekuja na maagizo kama ulivyoona, wamejazana jazana leo. Wametoka tayari eleweki, wengine bado wapo uwanjani wamezimia hawaeleweki. Simba sisi tunaondoka nyumbani tumeenjoy kakaangu Isadi, tuko fresh, tumekamilika idara zote kakaangu.
Watani wenu je, nyinyi sio kikwazo kwenu kwamba mnasema watani wenu ni timu nyepesi tu?
Wale ilikuwa miaka ile ya zamani, lakini miaka sasa hivi hatuna hata wasiwasi nao, hatuna wasiwasi nao hata kidogo. Wale Sadede kichwa cha nyoka kibebi mzigo siku zote nakwambieni, na nyoka bebi kwenye tenga. Tunajua tunachukua ubingwa kwa staili gani, tuna timu kubwa, tuna timu imara. Ukiangalia kama Chris Mushimba Muga uchezaji wake ametulia, anajua kucheza kila kitu. Ukiangalia Clatous Chama Mwamba Lusaka uchezaji wake, ana ball control, ball balance, ana ball nini technique, ana kila kitu kakaangu. Prison style unajua tuliotumia leo hii, tumetumia nguvu fulani za unapiga unarudi, unapiga unarudi, tunacheza mpira, tumepiga mipasi, tumeona kaka Sadede milioni 1. Hatukupiga pasi nyingi kivile, na usitoshe unajua bado wachezaji wangu bado kidogo wana simanzi kutokana na wenzetu waliopata majeruhi wakina Bigi, lakini Mwenyezi Mungu awajalie wapone salama tu kakaangu.
Kwale afanye nini?
Kwale ya mwezi njiwa kaka, na kichwa cha nyoka kibebi mzigo.